Wa arsala alaina nabiyana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika swala hii ya salatu al-Isha tukiwa na afya, yatakikana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na mafundisho yanayotoka ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie hadithi ya Muadhi ibn Jabali radhiyallahu anhu annahu qala, Muadhi ibn Jabali huyo ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, anasema ya ibnu Adam, ewe mwana Adam, kiumbe ulioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuita kwa jina zuri, ewe mwanadamu, istahai minni inda maasiyatik. Allah anasema unionee haya pale ambapo unapotaka kuniasi mimi Mola wako mlezi wako naye kuhifadhi naye kusaidia katika maisha yako. Uone haya pale unapotaka kuniasi ukakengeuka maelekezo yangu. Wa ana astahi minik, Allah anasema na mimi nitakuonea haya yauma al-aradhi al-akbar, siku ambayo itakuwa ni siku kubwa kabisa, ambayo ni siku ya Kiyama. Na mimi nitakuonea haya kuto kuadhibu siku hiyo ya Kiyama. Fala uadhibaka, sitokuadhibu. Kwa sababu gani? Wewe hukumu asi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulipotaka kumwasi Allah ukamkumbuka kwamba yeye ndiye anayekudhamini, ndiye anayekupa uwezo wa kuishi, ukamwogopa ukaacha kumwasi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anasema sitokuadhibu. Na akamwambia yule kiumbe ambaye bado anaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikate tamaa na rehma ya Allah. Allah ni arhamar rahimin, ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Akasema, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, tubu ilaya, tubia kwangu wewe, rejea kwangu baada ya kuwa unaniasi unafanya madhambi makubwa, rudi kwangu. Akramaka karamatal anbiya, nitakukarimu takrima ambazo nazowapa manabii. Maana yake ukisha muasi Allah subhanahu wa ta'ala na kisha ukatubia kwake Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mtu ambaye hauna madhambi. Anasema Mwenyezi Mungu, nitakukirimu kama ambavyo nitawakirimu manabii. Manabii hao la yaasuna Allah, manabii walihifadhiwa na Allah hawana maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutubia kwa Allah, Allah atakuweka katika daraja ya manabii. Akasema, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, la tahulu qalbaka anni, usigeuze moyo wako ukaacha kunielekea mimi niliyekuumba. Fa innaka, hakika wewe mwanadamu, in hawalta qalbaka anni, ikiwa wewe utageuza moyo wako haunielekei mimi niliyekuumba, anasema Allah, akhdhalaka fala ansuraka, anasema Mwenyezi Mungu nitakudhalilisha na wala sitokunusuru katika mitihani na mabalaa itakayokushukia. Kwa hiyo utaona katika hadithi Qudus maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe utakengeuka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu jue atakudhalilisha. Utake ustake, atakudhalilisha katika maisha haya dunia, au atakudhalilisha baada ya kuondoka katika ardhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ansuraka, anasema Mwenyezi Mungu, na wala sitokunusuru. Ukiangalia dunia ilivyo, dunia imejaa misukosuko, dunia imejaa uadui wa watu, hasadi zimekuwa ni nyingi mno. Ikiwa hauna nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe maisha yako hayawezi yakaenda. Kwa hiyo kila mwanadamu anahitajia nusra ya Allah ili aweze kufanikisha maisha yake katika shughuli zake na familia yake. Kwa hiyo ukiwa utamuasi Allah atakudhalilisha na wala hatakunusuru katika mitihani itakayokushukia. Na anaendelea Allah kusema katika hadithi Al-Qudus, ya ibnu Adam lau laqaitani yauma al-qiyama, ikiwa utakutana na mimi siku ya Kiyama, wa ma'aka alhasanatu mithlu ahlul ardu, na ukiwa na mema sawa na ardhi nzima au sawa na vitu vilivyojaa katika ardhi, lam aqbal minka, anasema Mwenyezi Mungu, wallahi mimi sitokukubalia mema yako hata tusadikuni, mpaka unisadikishe, unikubali, mpaka unikubali ahadi zangu nazozitoa na ile adhabu niliyoiandaa kwa waja wangu. Maana yake kama wafanya mema, uwe na ikhlasi, uwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kujua kwamba nafanya haya mema, atakayenilipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafanya khairati za aina mbalimbali, atakayenilipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na imani kama hiyo, Allah anasema atakukubalia mema yako uliyofanya katika ardhi. Akaendelea Mwenyezi Mungu anasema, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, inni ana razaqu, anasema hakika mimi ndiye naitoa riziki. Hayo ni maneno ya Allah, mimi ndiye natoa riziki. Wa anta marzuq, na wewe unaruzukiwa kutoka kwangu. Wa anta ta'lamu, na wewe mwanadamu hata uwe ni muasi unatambua ya kwamba inni ufika rizqaka, unajua kwamba mimi ndiye nayekupa riziki ulionayo. Fala tatruku taati, Allah anasema usiache kunitii bisababi riziki, kwa sababu ya riziki nilizokupa. Manake nini anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwamba mwanadamu anakuwa na jeuri pale ambapo anapokuwa anamiliki, ana kitu, anakuwa na jeuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akishakuwa anamiliki, Anajisahau na anasahau kutekeleza wajibu aliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatagha. Allah anasema innal insana la yatagha, hakika mwanadamu anakuwa ni jeuri. Innal insana la yatagha arraahu staghna, pale anapoona amejitosheleza. Jeuri ya mwanadamu inakuwa ni kubwa mno. Innal insana, mwanadamu, la yatagha, anakuwa jeuri pale anapokuwa na miliki. Anaweza kuwa wakati hana milki yoyote, alikuwa ni rofa, alikuwa ni maskini, anaishi na watu vizuri kabisa, anaishi na majirani zake vizuri, lakini Allah akishampa anakuwa ni jeuri. Huyo mwanadamu akumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana huyo mwanadamu akaishi na familia yake, anapokuwa na maskini, ana kitu kidogo, anaishi na mke wake vizuri, lakini akishapata mali anakuwa ni jeuri ndani ya nyumba yake, anaanza kudharau watu, hata mke wake ambaye ametoka naye mbali anaanza kuwa anamdharau, anamuona ni mtu wa kawaida. Hiyo sio katika tabia za Waislamu, hizo ni katika tabia za matawahut, watu wasiomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wamshukuru Allah na ukajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa riziki, hupasi kuacha kumtii Mwenyezi Mungu, kudumu katika mambo mema ya kuheshimu watu, hata kama wamiliki au ulikuwa hauna cheo ukapata cheo, ukaendelea kuwa ni mtu dhalili, ukawa ni mtu wa kawaida. Hiyo ndio katika taratibu na ndizo tabia za Waislamu. Kwa Allah anakuonya ya kwamba unafahamu ya kwamba mimi ndiye ninayekupa riziki, fala tatruku taa, usiache kunitii, zidisha ibada, uendelee kumshukuru Allah hata kama una pesa nyingi. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kumwomba Allah. Dua zako inakuwa ni hifadhi na kinga katika mali zako na katika maisha yako, kuliko kukengeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya riziki alizokupa Allah. Na anasema fa innaka in tarakta taati, ikiwa utaacha kunitii, bisababi rizqik, kwa sababu ya riziki ulizo nazo nilizokupa, au jabata alaika ukubati, Allah anasema itaniwajibikia sasa wewe ni kuadhibu wewe kwa sababu ya kwenda kinyume na maelekezo yangu. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu atakayokupa kukufirisi na kukunyang'anya riziki alizokupa, ili awapelekee watu ambao atawapa riziki, wataendelea kumtii na wataendelea kuwa ni wanyenyekevu kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni ahadi ya Mungu. Ukumbuke katika neema alizokupa Allah iwe ni sababu ya kuendelea kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa atakupa neema kama hizo ukaacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaahidi ya kwamba atakuadhibu, na adhabu ya Mwenyezi Mungu huwezi kuikadiria ni adhabu gani atakayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anajua, lakini amesema atakuadhibu. Kishakuwa na mali, maana yake atakuadhibu, atakupa msukosuko. Naweza kuwa na mali lakini mali hiyo isikufae chochote na familia yako. Ukipata pesa anaugua mtoto maradhi mazito ambayo yanachukua pesa zako zote, unabaki hauna kitu. Unapata riziki, familia yako inapata majanga kila siku. Wewe ni mtu wa kuhangaika hospitali, mitihani ni mingi, haishi kwa sababu Allah amekupa riziki, umeacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, ya ibnu Adama, ewe mwanadamu, ihfadh li hadhihi alkhisali khamsa walakal janna. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hifadhi mambo haya. Ikiwa utahifadhi haya aliyosema Allah katika hadithi al-Qudus, walakal janna, Allah anasema wallahi atakupa pepo. Ya ikhwan, ndugu zangu, la takhtamu ala rizq, msidanganyike na riziki, usidanganyike na maisha wewe ulionayo. Mwanadamu anakaa katika nyumba yake, anaangalia maisha alionayo, nyumba yake, anaangalia pesa alizonazo katika hifadhi, katika benki, au pesa alizohifadhi katika nyumba yake. Anakaa anasema almali almali, anasema mali na mali, mimi wewe utanifanya nini wewe, mimi na mali. Allah anasema hal indaka almala ya ibnu Adam, hivi kweli we mwanadamu na chochote wewe una mali? Mali gani ulionayo we mwanadamu? Mali gani ulionayo? Maluka maakalta wa afnaita. Allah anasema mali yako wewe ndio ile uliokula na ukaimaliza, walabista fa ablaita, au linunua nguo ukavaa nguo zikaisha. Lakini mali ya kwako hasa matasaddaqta fa amdaita, mali ya kwako wewe ni ile ulioitoa sadaka, sadaka ambayo ni ya kuendelea. Hiyo ndio mali yako itakayokusaidia wewe katika maisha ya dunia ukiwa hujaondoka, na ukishaondoka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio mali itakayoendelea kukusaidia mwanadamu. Lakini mali tofauti na mali kama hiyo, sadakatun jaria, wewe hauna kitu. Na bila shaka mali hiyo inaweza kukusababisha mwanadamu ukaadhibiwa, ukaingia motoni kwa sababu ya mali zako ulizozikusanya katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukuziwekea utaratibu wa kutosha, hukufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo kubwa ambalo Waislamu inatakiwa tulitazame kwa macho mapana kabisa. Tuweke taratibu nzuri katika maisha yetu ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamkuta Muislamu mfano ana wake watatu na ana nyumba 10. Ana wake watatu, ana nyumba 10. Anashindwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakufa ni maskini. Hakuna chochote alichojiwekea kitakachomsaidia baada ya kuondoka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Katika utaratibu wa Uislamu, ikiwa familia yako unaipenda, basi ielekeze katika kufuata mwongozo wa Uislamu. Mali zako zigawiwe katika mirathi ya Kiislamu. Unapenda familia zako, basi wewe basi toa usia ya kwamba nyumba hii mke mkubwa utachukua hii moja hii, nyumba ya pili achukue mke wa pili, nyumba ya tatu mke wa tatu. Unawaambia hizi nyumba 7 zinazobaki ziingizeni katika mirathi ya Kiislamu. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Ndipo unapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Unaondoka, hakuna chochote ulichokitengeneza kitakachokusaidia yaumul qiyama. Na ukiwa na familia ambayo umeingiza katika Uislamu, watakuonea huruma. Katika hizo nyumba 7 watakubaliana. Katika hizi nyumba 7 basi tutoe hata nyumba moja tuifanye ni auqafu lilmuslimina, tuitoe iwe ni wakfu kwa Waislamu, iweze kumsaidia huyu maiti wetu, marehemu wetu, ikiwa umewaingiza katika Uislamu.
Lakini wallahi hujawaweka katika Uislamu, na mali zako zote utakufa na utaingizwa katika moto wa Jahannam, kwa sababu mali zako hukuziwekea utaratibu wa Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha la tahtamu ala rizqa, msidanganyike na hizo riziki. Wala yamna'ukum rizqukum an ta'a, na wala riziki zenu zisikuzuieni kunako kunitii mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamkumbusha mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Yaani mwanadamu anajisahau, anaona kwamba katika dunia hii amefika. Yaani anaona katika dunia amefika. Hebu hesabu wewe watu uliokuwa nao wangapi wamekufa, wamefishwa. Tena wengine walikuwa na mali kuliko wewe, walikuwa na familia kuliko wewe, walikuwa ni watulivu kuliko wewe, lakini Allah amewafisha. Na wewe ujue kwamba utafishwa. Fuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naona wakati wa swala umefika. Tunaomba insha Allah aliyojaliwa na riziki atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kutekeleza ibada ya swala. Waislamu, shema alaikum. Dunia hii tunapita, tulicho nacho tukitangulize kwa ajili ya nafsi zetu. Hajafilisika aliyotoa, anafilisika yule asiyotoa. Na Mwenyezi Mungu anasema.